Allahi wabarakatuh. Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum muridun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, kwa baraka ya kikao hiki cha kukumbushana, tusogee karibu karibu, itapendeza zaidi na ndio inavyotakiwa kuhusiana jambo la kheri. Inshallah tujitahidi kusikiliza maneno haya na huu ufundi unaoendelea, wala usitushughulishe. Maana sifa ya binadamu ni kushangaa jambo. Utakuta hata watu wanasali, akipita mtu wote wote wanamwangalia pembeni kule kapita, au simu ikiita kila mtu anageuka nyuma kule. Na hawa lazima tuwe nao ili bayana hii tusikie sisi na wengine huko ulimwenguni. Siku hizi tunamshukuru Allah kuleta vifaa kama hivi kuturahisishia sisi watu wa dawa ili kufika malengo mapema, kufikia malengo mapema. Alhamdulillah. Na kupitia media pia Uislamu wetu unaenda kasi zaidi. Watu wanasoma kupitia media hizi. Nimesoma Suratu Baqara. Mwenyezi Mungu anasema wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, kumbukeni tulivyowapa amri zetu watoto wa mzee Yaqub au Bani Israil.
Bani Israil ndo walimu wa ummati Muhammad, na Mtume ashai kutuambia hadith an bani Israila wala haraj, mkisikia habari kutokamana na hao Bani Israil basi na nyinyi simulianeni kama zina mafundisho, wala hutakwi ushahidi nazo, zimethibiti hizi. Lakini akaendelea, waman kadhaba alayya mutaammidan, atakayenizushia mimi kwa maksudi, sio bahati mbaya, kwa maksudi, falyatabawaa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake itakuwa ni motoni. Na kupitia Bani Israil, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwaamini moja kwa moja, lakini pia msiwakatalie, pengine zina ukweli. Wana fununu nyingi za manabii hawa. Kwa hiyo walipewa amri, na zile amri na sisi zinatuhusu. Waliambiwa la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah. Hii ndo first class at-tauhid. Maana at-tauhid, maana ya tauhidi huwa wahidu llaha bitaat, ni ile kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kuwa mtiifu katika amri zake. Kwa hiyo jambo la mwanzo anayefaa kuabudiwa ni Allah, na leo tumekuja kwa ajili ya Mola wetu mtukufu, tunamwomba itakabalie ibada yetu hii. Baada ya hili linalofuatia, wabilwalidaini ihsana. Yani angalia, baada ya tauhidi tu, la pili wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsan. Kuna taa na ihsan, kuna heshima na ihsan. Na aya pahala mwingi pameelekeza, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Anasema hivi, kashapitisha hukumu, asiabudiwe yoyote yule ila yeye. Hiyo first ishawapita. Hii ndo first class au hii ndo A. Lakini jambo la B, wabil walidaini. Jamani, mnayasikia ya maneno? Nisikilizeni uzuri. Leo mada yetu ni hii tu, itaongelea hayo mambo matano yaliyotajwa hapo ndani katika aya hiyo iliyokuwepo katika Suratu Baqara. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila, la mwanzo la ta'buduna illa Allah, la kwanza. La pili wa bil walidaini ihsana. La tatu wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna, Allah, wa aqimu sala wa atu zaka. La ilaha illa Allah. Haya mambo yako masaba jamanini, haya mambo yako basi dini ni 100%. Yaani utakiwa ufike mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa una 100% ya dini. Kibarul ulama wanasema dini iliyokuwemo msikitini ni 35%, ni 25% tu, lakini 75% ya dini yote iko nje ya msikiti. Angalia mambo haya, na aya hii imeonesha maisha ya muasharati wa muamalati, imeonesha maisha ya kazini na majumbani. Jambo la 6 na 7 ndo limetajwa msikitini. Yani haya yaliyotangulizwa yametangulizwa kabla ya sala.
Nitachambua. Jambo la mwanzo ni kweli tauhidi, kwa sababu ndo rasu taati. Haya yote hata ya baba na mama hayana maana kama huna tauhidi. Kwa hiyo Mungu atachukua tu namba moja, japo la msikitini, lakini hakuna kinachosogea chengine hapo. Kinachosogea cha pili, ihsani ya wazazi. Cha tatu, ndugu. Cha nne, yatima maskini. Cha tano na sita, sala na zaka. Unaona mchezo? Na leo tutawataja watu hizo sala zotaja mwisho wameshikamana nazo, lakini hawana ihsan wala huruma na ndugu na jamaa wala na wazazi wao. Hawa lazima leo wapate fatwa yao ya sawa sawa, lazima hawa waelewe. Na sisemi mimi, aliulizwa Mtume zamani, an fulanan jaratuna naharan fi siyaman walailan fi qiyaman walakinaha atharthara le tuudhi jara tuudhi jaraha. Mtume aliulizwa mtu fulani, haya mambo ya msikitini kafungamana nayo. Huyu ni sahabia wa Mtume Muhammad, alikuwa khairul quruni, zama bora, sio zama hizi wala sio zama za Imamu Shafi wala Maliki, zama za masahaba. Anafanya sala zake, ibada zake, pengine ashawahi kuwa nyuma yake ni Mtume Muhammad, yani imamu wake ni Mtume. Jamaa huyu asema mchana kutwa yuko ndani ya saumu, usiku halali hata siku hii, qiyamul layl. Lakini muashara tu, ulimi mbovu, haishi na ndugu vizuri, haishi na tena, katajwa jirani tu. Zama za Mtume. Unajua jibu la Mtume lilikuwaje? Hiya finnari, singetosha, akaongeza la khaira fiha, kesho tutamkuta motoni, hana kheri huyo. Sasa we utasali kumshinda sahaba we? Utavaa kanzu kuliko sahaba we? Na wallahi simaanishi watu wasisali, lakini sisi tunaosali hatuna utu, ili tusikatae, hatuna ubinadamu, hatuna harusi ya ndugu, hatuna maziko, hatuthamini wazazi. Na la mwanzo research, watu wengi wanaoswali ukiwafuatilia, watu wengi hawakai na wazazi wao. Yaani wewe ukiwa hukai na wazazi wako, kwanza utambue ni katika watu waliofeli sana, umewatelekeza na hawana maisha yoyote. Sasa unamhudumia mke, nikuulize, umekumbatia wazazi wako we? Mbona wapo vijijini? Utafungukiwa kwa kipi? Ile hadithi tunaipeleka wapi? Ya Rasulallahi, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, Mtume, kati ya watu wangu nani nianze kumpa khidma, mshahara wangu aanze kutumia nani, kipato changu aanze kuenjoy nani? Mtume sema ummuka, anza na mama, sio mke, sio mtoto. Pili, rudia tena mama, si mke, si mtoto. Tatu, rudia tena mama, si mke, si mtoto. Basi nne, baba, si mke, si mtoto. So mama na baba ni janna yako, mke na watoto ni masulia yako ya akhi. Wengi tumeacha janna yetu, tumekimbilia masuhulia yetu. Tunachemsha, lazima tukumbushane na lazima tuambiane. Na wengi tunajihisia hatua peponi wakati tumetelekeza watu wenye haki zao. Si la ajabu, inawezekana naongea hapa kijijini kwenu, mamako kaamka hata hela ya mkate hana, kanywa chai bila sukari, bila kitafunio, na uzee wote anaingia mashambani, takuja kung'atwa na nyoka, na yuko Dar es Salaam hapa. Kila siku unaenda mbio, utaajiriwa mpaka unakufa, utasukumwa sukumwa, upati heshima. Umetelekeza. Kwa nini tusiambiane? Alowaweza wazazi, huyu ndo mwanaume.
Mtume aliongelea sana haya mambo ya wazazi haya, mpaka ikafikia stage mtu mmoja anahiji pale Maka, kambeba mama yake mgongoni. Hii ndio jazba ya masahaba, hakuna alioterekeza mzazi wake, kambeba mama yake mgongoni, anatufu naye pale, anazunguka naye Kaaba mara saba, kambeba mama, kisha anamleta mbele ya Mtume, asema ya Rasulullah, hiya ummi. Umetuhusia sana wazee, huyu ni mama, nimelipa haki yake. Mtume ambia hata nukta hujalipa, usiseme tena maneno haya. Hujalipa chochote ndugu yangu, hujalipa chochote, hujalipa chochote. Yupo bwana mmoja anaitwa Uwais Qarn. Huyu alikuwa akimhudumikia mama yake, anamtumikia mama yake. Uwais anaandika barua kwa Mtume Muhammad, anasema ya Rasulullah, nataka nije nikuone niingie orodha ya masahaba Uwais, lakini nina mamangu namtumikia, nije? Mtume ambia baki huko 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 huko, kaa, usije, mshughulikie mamako. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, hata nikifa mumtafute mtu anaitwa Uwais, mukamtake dua, msije mkaja kukataa dua zake mkajiona masharifu kwa sababu mmekaa na Muhammad. Kana jahidi li ummi, alikuwa akifanya jitihada ya mama yake huyu, nendeni mkamtake dua. Yuko bwana mmoja anaitwa Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema utume ungeendelea angepewa yeye. Basi alivyokuwa president wa Uislamu alikwenda mpaka kwa mchunga mbuzi mmoja anaitwa Uwais, akamwambia Uwais, nimekuja uniombee dua. Uwais mwenyewe alitetemeka, mimi? Ambia naam, kwa sababu Mtume alituambia wewe unakaa na mamako vizuri, hapitwi na njaa mamako, chakula cha asubuhi ni wewe, chakula cha mchana ni wewe. Umeimalizia haya, lakini imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wasahibuhuma fi dunya, mwisho mwisho huko maarufa. Wakikuzeekea wazee, ujue wanarudi watoto hawa. Kwa hiyo lazima ujue chakula cha mama yako cha asubuhi, chakula cha babako cha asubuhi, jioni wanakula nini wazee? Nyie hizi hadithi hatuzioni jamanini. Intalaqa thalathatu rahatin mimman kana qablakum, hadithi ipo katika Riyadhu Salihina ile, kama sijakosea sana ameipokea Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi maarufu, hadithi sahihi. Waliondoka watu watatu waliokuwa kabla ya sisi ummati Muhammad, hatta awahumul mabit min alghar, safari yao mpaka kukawa usiku, wakaingia kwenye pango, wakasema hatuwezi kurudi. Fanhadarat as-sakhratu min aljabal, lile jiwe lilipasuka. Fasaddat alaihim alghar, likafunga ule mlango wa pango. Wenyewe akasema la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allaha bisalihi amalikum, kitakachotuokoa sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa yale mazuri tuliyoyafanya. Sitaji yote, nataja hilo moja tu. Mmoja akaja akasema, ya Rabbi, kana lia abawani. Angaliza hizi sifa hizi, kana li abawan shaykhan kabiran. Haya maneno ya Mtume na nukuu tu, sijaja nayo Buguruni, ya Mtume na nukuu. Nilikuwa mimi na wazee wangu wazazi wangu wawili, wazee wawili, indakal kibara, ule utu uzima, vikongwe wawili, wazazi wawili, shaykhan kabiran. Sasa anasema kuntu la ughbiku qablahuma ahlan wala malan. Huu ndio Uislamu. Sisi tulikuwa chakula chetu kingi ni maziwa, lakini mimi jazba yangu lilikuwa sitangulizi mke na mtoto, sitangulizi wafanyakazi kuonja chochote kwa lolote, iwe mavazi, iwe nguo, iwe chakula, kabla yao. So hawa ndo wa mwanzo.
Hii ndo hali yangu. Fana abi yauman italaba shajara, siku moja nikafunga safari naenda kutafuta mti fulani hivi, sawa. Walam urih alaihima hatta nama, sikuweza kurudi mpaka waka. Faghalabtu lahuma ghabukahuma, nikakamulia maziwa yao. Nilivyofika fawajadtuhuma naimain, nikakuta wamelala. Fakarihtu an astayqidhahuma, heshima, nikachukizwa mimi kuwaamsha. Adabu ya mzazi, we huna hata adabu. Mama, hem fungua, si tunaondoka huku. Namwamsha mzazi, alalai usimwamshe, ukimwamsha talala wewe. Wakarihtu an ughbika qablahuma malan ahlan wala mala, lakini pia nkachukizwa haya maziwa kupelekea familia, wazazi wangu walale na njaa, ndo watoto wasilale na njaa, watalala na njaa. Akasema ikanibidi mimi nikakaa kwenye mlango wao, walqadah ala yadi falabistu, nikakesha mlangoni mwao na kile chombo cha maziwa kiko mkononi mwangu, intidhar istaiqadhihima, nikisubiri ile kuamka kwao. Kabla hawajaamka, wasabii yatadhaghuna ala qadamai, si wakaanza kuamka watoto. Watoto wameanza mwanzo, njaa imewaamsha. 11 ameamka, wazazi bado wamelala. Baba maziwa, mke anasema wape watoto, ngambia a, wacha wafe hao, wasingenijua mimi kama si kuzaliwa na hawa. Wala tansau lfadla bainakum, sisahau fadhila si utu, asili ya mimi hawa. Kwa hiyo watoto wacha wafe tu pole pole kama wanakufa, lakini wallahi si wapi chochote. Na si tukiwa na hali hii tumefanikiwa. Tena huyu sio hakuwa khaira umma. Nyumba zilizopita Mtume anasimulia, na mpaka Mtume anatupa visa hivi, mnafikiria nini hivi? Kama umelala amka. Haya ndio maisha sasa. Na haya sio mambo ya msikitini, umeadhini Allahu akbar, adhana nzuri, sio mambo haya ya msikitini haya. Hakutajwa hafidhi wa Qur'ani hapa, hakutajwa khamsu salawati hapa, ametajwa mtu ambaye muashara, maisha ya nyumbani hayo, nje ya mlango wa msikiti, dini kubwa ipo huko, na huko ndio tumefeli sisi huko mtaani. Wallahi mpaka majina tunabadilishwa kabisa, hatuna utu, hatuna utu. Hasa mtu apate 200, nyumba nzima ndo mwenye sauti, hata mzazi anasubiri. Wakaamka wazazi wangu, walivyoamka kila mmoja nikampa kinywaji chake, wakanywa wakatosheka. Kisha baada ya kuona wameridhika, nikageukia familia yangu, wapeni watoto na nyie wake zangu kunyweni, wapeni na vibarua wangu hao wapate riziki. Kisha akasema, Allahumma, ewe Mola, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafarij ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, ikiwa jambo hili umeamrisha na ndio inavyotakiwa, basi ya Rabbi, tunakuomba utuokoe na mtihani wa hili jiwe, tutaozea humu ndani, tutakufa si tuna familia. Mtume anasema huyu mtu alivyoomba hivyo, fakharaja shay'an la yastati'una alkhuruj, jiwe likafunguka wakapata angalau mwangaza, angalau mwanga, lakini bado hawezi hata kutoka mwanga. Sasa alhamdulillah, kumbe Mwenyezi Mungu anasikia tulioyafanya. Haya, mwingine aje kutaja nini? Aje kutaja mambo ya nje ya msikiti. Akaja mwingine anataja mambo hayo hayo, miamalat, mambo ya nje tu. Huyu mmoja asema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na pesa, wa kuntu astajiru rijal, nawapa watu ajira zao, kila mtu nampa mshahara wake, illa rajulun wahid, mtu mmoja tu nataka kumpa pesa zake, kasusa kakimbia zake. Baada hini jaani, muda si mrefu kaja ambia nipe pesa zangu, lakini alivyoondoka, fathamartu lahu ajraahu, ile pesa niliyoitenga kwa ajili yake nilizungushia, ikanifanya tajiri sana ile pesa.
Nikaa na ng'ombe na ngamia. Baada ya muda anakuja ambia, ya Abdallah, addi alayya ajri, nipe hela zangu bwana, nimeona kususa haina maana, nipe tu pesa zangu. Nikamwambia kullu ma tara min ajrika, basi kila unachokiona utajiri wote ni ile mali yako. Na yeye akachukua vyote, nikabakia sina kitu. Hili nilifanya kwa ajili ya wewe tu, nilijua si haki yangu tena. Haya, jiwe likasogea tena. Tusimmalizie mtu wa tatu tukapotea hapa kwa wazazi. Kwa hiyo Waislamu, nasaha yangu ya mwanzo, kila mmoja anarudia tena, atambue mzazi wake ni janna yake na ni dunia yake pia. Nasema wallahi, Allah angehitaji wuzarau, angehitaji wasaidizi mawaziri duniani, basi ilikuwa waziri ni wazazi wako wawili, kwa sababu hata kipato chako kinaongezeka kwa sababu ya wazazi. Iko milango miwili mbinguni ya ofa maalum kwa ajili ya wazazi wako, na mmoja akifa mlango wa riziki unazidi kukata. Kwa hiyo mtu ambaye ana wazazi alafu hakufungua maisha yake, aonewe huruma aliopoteza wazazi. Kuna watu wengi wamepauka kwa sababu ya kupoteza wazazi, hasa mama. Yaani unawaona wazazi hivi hivi, wewe ukimwona mzazi wako ni mgonjwa, lia sana shekhe wangu, yaani lia sana, na mpaka akikuondokea sikitika sana sana. Na ukimshukuru Mungu tu, usimshukuru mwingine, si wali wala nini, mshukuru kwanza mzazi, wengine wanafuata. Allah ndo kasema nishukuru li wali walidaika, nishukuru mimi alafu mzazi. Shukurani ya kimatendo, wewe ushai kuirudisha shukurani kimatendo? Hata kumwambia mama asante kwa kunizaa hujawahi hata siku moja. Ile kuonesha shukurani, bali unawapa karaha na unawadondosha machozi wazazi wako. Hivi hujui chozi la mzazi wako linaweza likakugharimu maisha yako yote? Na watu wengi mikosi inayotuandama ni kukosa radhi za wazee. Yaani mzazi akinungunika kidogo tu umekwisha, wallahi umekwisha. Utaokota mpaka makopo wewe. Laana hizo za wazazi. Ufikiri laana za wazazi hazikufikii? Juzi nakutana na mzazi mmoja analalamika eti watoto wake wamemsusa, hawaongei naye, hawaongei na baba yao. Basi at least muombeni baba yenu msamaha. Hatuombi, hatuombi, hatujakosea sisi. Wewe unaweza ukamnunia mzazi, si laana za bure hizi. Mtu anatoka Yaman anakuja Maka, sahaba anamwambia Mtume, jiituka minal Yaman birukuba la bilmashi, nimetoka Yemen sio kwa kipando, nimeupiga mguu kutoka Yemen usiku mzima mpaka Madina. Nimesikia Mtume umeandaa jeshi, nataka kujoin na jeshi, nataka pepo. Unajua Mtume alimwambiaje? Awalidaka hayyun, mzazi wako we yuko hai, unaye mama pia? Ambia naam, nimemuacha kwa uzito wa dini, yani kaacha mambo ya nje kwa ajili ya msikiti, takaza za msikiti, kamwacha mama. Mtume akamwambia aturidul jannata, unaitaka pepo? Ambia naam. Ambia iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman, pepo ni ghali na pepo umeiacha Yemen. Iltazim qadamaiha wajahid ala walidaika, hiyo jihadi unaoitaka nenda kapigane na mama, kukaa wema na yeye. Ina maana ile jihadi imemithilishwa na kukaa wema na mzazi. Kwa hiyo tauhid, la pili mzazi, na lazima utambue mzazi akiwa mtu mzima na kuwa kama mtoto, ili usilikatae ardhala al-umri. Anaweza akawa ananuna tu, na inatokea mara nyingine mzazi ni mtu wa kumsafisha choo kabisa, na hapa ndio kwenye mtihani hapa.
Hapa watu wengi ndo wanapopakimbia na huomba Mungu, humuita shekhe, shekhe tunakuomba utusomee sura tu Yasin, mzee anaumwa sana, kama ni wakupona apone, au kama Mungu amchukue basi na amchukue, manake tunapata tabu sisi, hatuendi kufanya mambo yetu mpaka tukae na mgonjwa. Hiyo ni alama ya kumkosa mzazi. Huwezi kuomba hivyo, huwezi kuomba hivyo hata siku moja. Haya makosa makubwa. Si mbali, Dar es Salaam ya akhi, Dar es Salaam, mama mmoja kaumwa, choo hapo hapo, mikojo hapo hapo, kujitapikia hapo hapo, kapata stroke, anatoa harufu, wadudu wanamtoka, ana mabinti wote wamemsusa, wote wamemkimbia. Akawa ana kijana wake wa kiume, yule kijana wa kiume kaoa mke, yule mke akawa anasimama mbele ya khidma ya mama yake. Tena yule mume anamwambia, ukitoka kumsafisha mama usiniandalie chakula muda huo, nitashindwa kula mimi. Tena mwanamke huyu akawa anasikitika, mume wake anamwambia nitakuacha kama uache kumhudumia mama, unajipendekeza akakuzaa huyu. Na yule mwanamke akasema, kwa hali hii niko tayari kupokea talaka, lakini siwezi kumuona mama yako ambaye mimi na enjoy na wewe, yeye kakubeba miezi 9, mimi simtelekezi. Ukiona nimemtelekeza ni siku umenipa talaka yangu niondoke, lakini kwa hili nashindwa kukutui. Alikuwa akija kuniuliza fatwa, shekhe, hapa nitakuwa nimekosa twaa ya mume. Yani mume anasema mwache mama, mfungie kwenye chumba akae afe aishe. Dada zote wamemkimbia, pengine alikuwa na mambo ya kichawi, Mungu kamwapiza. Mama wa Kiarabu huyu uchawi anautoa wapi maskini? Hawamgusi. Basi yule dada anamfunga mama pempas, anamsafisha mpaka siku roho inamtoka. Mama yule imemtoka mikononi mwa mkwewe. Akawa anamwambia, mwanangu, mama yako kazaa, radhi zangu zote za wanangu namwomba Mungu akupe wewe, na mimi nakufa wallahi, namwapia Allah, kama yeye kweli katuumba sisi, amesema wa ilayya almasir, kwake tutakusanywa, au wa ilaihi almasir. Basi mimi namwambia Allah, mimi ni kama mzazi, sijaomba maradhi. Mimi nimezaa watoto 13, nimewalea peke yangu. Yaani baba yao alikufa zamani. Leo watoto 13, hakuna hata mmoja alokufa. Sijadhulumu chochote, sijavunja hata heshima ya mjomba wao, angalau hata mmoja kusimama na mimi kunisaidia. Mimi mgonjwa, mpaka ni mgonjwa wa ulcers, nimepata madonda kwa sababu hawanihudumii na kufa. Hapa nimeshindwa kutahammal. Mimi sina radhi nao fi dunia wala akhira, na ninamuomba Allah kama ataka kuniingiza peponi, kwanza kabla ya pepo aniweke kikao na hao watoto wangu hawa. Binti asema, mama usiseme hivyo, ambia hata ufikiri ungekuwa wewe ungefanyaje? Leo unanistiri wewe mtoto wa watu, kwani wewe si binadamu? Wewe si ndio ilikuwa kunitenga mimi? Nilimuuliza yule dada, vipi? Ambia huyu namchukulia kama mzazi wangu, hata kama itatokea najisaidia mimi, itakiwa nile hapo hapo, nitakula hapo hapo. Kafa mikononi mwake, kafa mikononi mwake. Mpaka mama yule ananiuliza, shekhe, mimi nataka kudai talaka, naona huyu mume si binadamu, ikiwa ameacha mzazi wao hivi. Mimi bila shaka naishi na watu kizazi kipya hiki, kizazi cha nyoka hiki. Vijana wa leo tuna roho mbaya, ujuaji mwingi, ujuaji mwingi, ndio maana hatutoboi. Utawasikia wenzio tu ndio wenye magari maisha, usikii. Utopata ajira, umesoma makaratasi yote, utapelekeshwa na dunia kwa sababu huna ihsan na wazazi. Mungu hataki toa kwa wazazi, ataka ihsan. Toa ni ile akikutuma kitu ukafanya hapo hapo. Mungu hichi hajaamrisha, kaamrisha ihsan. Ihsana ni kitu hata hajaomba. We mpaka mzazi wako akuombe simu, una hata haya we. Qissatun walidaini qissatun taktubuha anta wa tarwiha auladaka bwana. Maisha ya wazazi wawili vile unavyoishi nao, yani hii ni historia unatunga mwenyewe, alafu itakuja kusomwa na watoto wako kama tadinu tudanu.
Shangae baadaye mtoto wako akakutia kofi, ni vile ulivyokuwa ukiishi na wazazi wako. Hasa vijana wakiingia baleghe wengi hawaambiziki, viburi kama nini, hawana heshima na wazazi, wanaajibu wazazi vibaya vibaya. Leo wazazi wengi watembea na mafundo humo. Hao sasa walioitwa wachawi na watoto wa kuwazaa, hadith wala haraj. Familia inamtenga mzee mpaka mzee anatembea kwa kuogopa, kwa kujificha kwamba huyu atakuja kunipiga panga siku moja, kanitangazia uadui, ambia mimi namroga na familia yake, ili iweje? Naweza kumroga mwanangu? Uchawi unaonekana kwa macho, mambo ya kudhani dhani. Na waganga wamuogope Mungu, ndo wanatengeneza hivi fitna. Na mjinga wewe unazichukua jumla jumla jamala. Hii ni hatari kubwa sana. Kiama kinaanza kukuakia hapa. Nusra na msaada wa Allah upati. Chukulia masahaba, sahaba mmoja kutamka kilima cha la ilaha illallah kimemshinda. Kana aqul liwalidayhi, kwa sababu alikuwa akimtendea ubaya mzazi wake, kumweka mbele mkewe. Basi Mtume aliamua kumchoma moto sahaba wake, asema namwanzia kumchoma moto hapa huyu sahaba huyu. Na kuna watu wengine zaidi ya huyo sahaba. Kwani wangapi bwana wamesukuma wazazi wao? Wangapi bwana? Mimi nishashuhudia katika umri wangu, mtu mmoja akamshikia panga baba yake, ataka kumuua baba yake. Hizi bange gani hizi? Hizi bange mihadarati haina maana hii. Na miongoni mwa watu wanaokufa vifo vibaya ni wale watu ambao wanateremsha wazazi wao machozi. Mimi nashukuru, si kwa kujitapa, wallahi wa billah, si kwa kujitapa. Tokea nizaliwe kumbukumbu yangu, mamangu mzazi alinichapa mara mbili tu. Sikuwa mtukutu, nilikuwa msikivu, nilikuwa nampenda balaa. Mama kanilea bila ya baba, unaona mchezo. Anaenda kukopa ili niende shule kila siku, ambia mwalimu, mwambie mwalimu kuna mambo nayasikilizia kila siku, nishaongea na mwalimu, sisi ndo tunaenda shule. Siku ya Idi watu wanakula wali, sisi hata ugali hatuna. Mamangu anatoa machozi, namuona hivi. Nilikuwa namuonea huruma sana yule mama yule kabisa, na ninamshukuru Allah mpaka sasa. Jambo la mwanzo baada ya Allah, yani ni mzazi wangu. Yani hata mhadhara angeniambia nisije, siji. Siji. Yani hapa simu ikiita sipokei, lakini ikiwa ya mama na hizo kamera nazirekodi, lazima nimpokelee, kwa sababu swala ya raka mbili ya sunna, akikuita mama yako mzazi, kata sala kamsikilize mama yako. Unaona mchezo? Allah kampa heshima zake. Utachelewa sana juu ya wazazi wako, na kama ulikuwa na tabia hizo za kibange bange wamekufa, wallahi juta sana. Kila saa itakiwa uombe sana dua, uonee huruma, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Juzi nilienda chumbani kwa mamangu, nikamshika ile mikono yake, naona imenyauka. Basi nikawa najisikia huruma, mbia mama, unazidi kuzeeka ujue. Ushakuwa mzee namna hii. Basi kila nikimshika wallahi nasikia huruma, afu kuna kitu kinanishika hapa kama nilie. Basi akaniambia, hebu acha ujinga ya Asumani bwana. Nikamwambia sio ujinga mama, ndio unazeeka namna kama hii. Yaani naona kana kwamba ananiacha. Wallahi lazim. My mother. Hapa nina simu. Sawa? Na simu kuna mke nimemwandika my city, my love, my nani, lakini mama nimemwandika my life. Yaani ukiona simu imeita hapa, hii my life ni mama. Wewe si umemwandika bi mkubwa, sijui heshima gani. Alokuambia ni bi mdogo nani? Tafuta jina zuri, mwandike mama yako. Mwandike mama yako. Hapa nafikiria mwezi wa 6 insha Allah, laalla nkaenda hija, lakini hija hiyo nitaka nianze pamoja na mama, na akiwa ameshindwa nitakuja mhijia, hata awe amekufa. Msisitizo. Na kama yeye atakufa mwanzo, akiacha deni la saumu, nitajitahidi nilipe mie katika familia, hata kama nina madonda ya tumbo.
Mamangu huyu bwana na baba pia. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo hii jamani, aya imesisitiza baada ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anataka wazazi. Kisha baada ya wazazi tuhame kidogo, sehemu ya tatu nayo, wadhil qurba, ndugu. Na hawa ndugu kwa nini uwaheshimu? Wa mwanzo kabisa katika ndugu, wale waliotoka katika tumbo la mamako, dada, kaka, makaka na madada, kwa gharama yoyote usiwatupe. Ukiwashika unawanufaisha wazazi wako wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Abdallah bin Umar asema min abarra albirri antusi, asema min abarra albirri, miongoni mwa wema, na hii ni hadithi ya Mtume, as-salatu lahuma, as-salatu lahuma ni kuwaombea dua wakiwa wamekufa wazazi, wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, na kuunga kizazi chanzo ni wao. Ni vizuri sana ukamtafuta dada yake mamako, mdogo wake mamako, kakake mamako, dada yako akuzaliwa naye katika tumbo. Hawa lazima uwaunge. Unajua maana ya kuwaunga? Kuwaunga sio kuwaunga kimaneno tu, yaani likitokea jambo la ndugu mstari namba moja wewe. Lakini leo kuna watu dada yake kalazwa yuko amana huko haendi, utaona ataenda siku amekufa ndugu yake. Na wengi ndio tabia zetu hizi. Ndugu yako ana shida bwana, hutaki kupoteza time. Ndugu yako ana tatizo la ndoa yake, hutaki hata kushughulika. Alimpenda mwenyewe, mwache ampige mpaka amalize. Mamake huko aliko anaona roho yake, si usiki, alikuwa asikii shauri yake, hakuna shauri yake, lazima likuume. Mimi nasema leo, na kama hii klipu itafika mbali, hewallah, mmoja kati ya mashemeji zangu alinitoa akili. Alinitoa akili. Asema hana akili huyo. Namshukuru sana na Allah amuongoze. Unajua kwa nini hana akili? Sasa unaingilia ndoa ya dadangu. Dadangu anateseka kwa nini? Analizwa kwa nini? Lisimama naye. Shemeji mwingine anasema hana akili bwana. Ugomvi wa dadake na mume wake vipi? Anateseka huyu. Anateseka, anafanyiwa madhila. Huyu ni ndugu yangu. Nikamwambia niwe chizi, niwe sifai, sio mwanaume wa sawa sawa, potelea mbali. Lakini damu ya ndugu, damu ni nzito kuliko maji. Hapa kitachimbika hapa. Huyu ni my sister. Na mpaka leo wallahi namwapia Allah, shemeji zangu wote, maana mimi ni mwanaume peke yangu katika familia, wote wanaheshima na dada zangu. Hakuna hata anayeweza kumburuza. Hiyo fursa hapati. Nitamtia hata makofi. Hakuna subra wala smile katika hili. Kaa naye kwa wema. Huwezi nirudishie mwenyewe, nitajua jinsi ya kumlea. Ndugu huyu nabarikiwa kwalo hili. Na wenyewe huambiana, kaka yao mkali, mimi mkali. Hata kabla sina kitu nilikuwa mkali kweli. Hili halina mjadala. Ndo ndugu wenyewe hawa. Leo kama Allah atamtanguliza mamangu akiniacha mimi, anajua watoto wake kawaachia mtetezi, japo wao ni wakubwa kuliko mimi. Khalas. Hili halina mjadala. Na kila dada yangu mmoja kaolewa. Juzi nilikuwa nawaambia namuomba Mungu asiitoe roho yangu, ila kila mmoja nimjengee jumba lake afurahi. Na pia niko na nyumba yangu nzuri kweli kweli. Wallahi hata sijaishi. Bismillah, ikafungua dada yangu na mume wake wanaishi huko. Ambia kaa dada. Ambia wewe ndo mwenyewe njoo ukae humo, nataka hata mlale, nitakuja kulala hata wewe mwenyewe. Hapo ndo ushafika. Uende wapi? Sema alhamdulillah, mdogo wangu Mungu akuongezee. Juzi nafuatilia mambo ya hija, ambia mashallah, ukienda tuna si wote tutahiji. Anajua sitomwacha, si dadangu. Wewe unasimama na ndugu yako hivyo? Basi ukisimama na ndugu utabarikiwa sana, kwa sababu Mtume husema hivi, ukoo ukiuunga Ule ukoo unakuombea dua, Mungu akunge na rehema zake. Bali Mtume akasema laana Allahu qati'ur rahimi, Mungu amemlaani anayegombana gombana na ndugu. Yaani wewe ukigombana tu na ndugu yako unalaaniwa. Unajua maana ya laana? Wanachuoni wasema matrudu min rahmatil, ni kufukuzwa katika rehema za Allah, unafukuzwa tayari eh? Sasa ukijua tuko mbali na ndugu, si tumeoa, si tuna nyumba wengine, angalia nyumbani walojaa huko, mashemeji wamejaa mashemeji. Uongo? Hakuna ndugu, hakuna ndugu kabisa, kila mmoja anapigana kivyake. Na ndugu akikaa kwako, utakavyomnyanyasa, utakavyomtoa heshima mbele ya mkeo, yani mpaka mkeo ambie usimseme mdogo wako namna hii, ajisikia vibaya, anahisi kabisa unamnyanyasa. Hii ndio tabia ya ndugu. Ndugu ndo walivyo. Mmoja alikuwa akinishtakia eti kaka kabisa, anamwambia mkewe mdogo wake anakula na watoto wake, ambia angalia jamaa anavyokata matonge, utafikiri hajawahi kukiona chakula. Yule akaacha asema, yani mkewe ambia usimseme mdogo wako mbele ya chakula vibaya, ambia mlafi nsiseme bwana. Sasa si mdogo wako huyu, mpe heshima. Tena alivyokuwa fedhuli, akiwachapa watoto wake kwa kosa, anamchanganya na mdogo wake. Mimi hao wananiita ba mdogo, kwa nini unanifanyia hivi? Nipe heshima ile ya kuzaliwa pamoja, na mimi si mdogo wa hivyo brother. Na umeniita mwenyewe hapa, sijaomba. Aliondoka akaambia nenda kijijini, ukifika huko kijijini wafuate wazazi wako kaburini huko. Ambia hivyo. Kijana aliondoka kwa huzuni kubwa sana, asema niliondoka Dar es Salaam pachungu, nilimchukia sana my brother. Sasa ukiona mambo ya namna kama hii, hicho ni kiama. Wallahi ndugu zangu, hebu jitahidi kutengeneza mapenzi na ndugu zako. Umeshindwa ndugu wa mbali, hata hawakuzaliwa hawa, hata hawakuzaliwa. Sasa mtu ndo apate maisha nje, hata simu na ndugu zake hamna. Tena watu wanafanyiana ubaya, yani unamkuta mtu mmoja maskini alikuwa akilia, mama mmoja nikamwambia subiri, usilie sana, yuko nje, ana nyumba yake Zanzibari, kamuona mdogo wake wa kike, kamuona dada yake, sorry, ana maisha magumu na mume wake, hawana pa kupanga. Akambia nyumba yangu nimejenga na sina nyumba moja Zanzibari, kakae dada yangu na mumeo, sihitaji hata kodi, mwache shemeji akijipanga hewala, unapata tabu vipi? Dada kamruka mzima mzima ile nyumba, akamnyang'anya mdogo wake, katengeneza makaratasi feki ya kwake, anaambia mdogo wake karoge, kashtaki popote kivyovyote, hii nyumba sikupi. Angalia ndugu wengine hawa, shukrani yao. Ambia ndio nyumba ninaoipenda na kuitegemea, akanipindua. Kaambia ndio ndugu hao. Nikamwambia hana maisha huyo, na usimtolee machozi. Maskini yeye mwenyewe anafokewa fokewa nchi za Kiarabu huko, we shaghala taal yalla hivi, hiyo hela anaipata kwa tabu, anajenga, anamweka ndugu yake, anamchinjia, asema kwa hiyo maisha yangu yote nilioishi nje hayana faida, nimepoteza, nimewaste time yangu. Alafu kisha kuwa mzee mtu mzima, atakarudi nyumbani angalau akae. Dada akamwambia ukirudi tafuta pa kukaa. Hawa ndugu wa sampuli gani hawa? Kwa nini hatupendani jamani? Basi hata dini imeshindwa kututawala katika maisha, hata ile kufikiria tu kwamba tuna suhuba, tulikuwa pamoja, tulikaa pamoja, ino inakosekana hii. Basi kwa ajili ya ndugu, hata ukimwona ndugu yako mmoja kapinda, kanyongolota, hafanani na familia, isiwe sababu ya kumchukia. Chukia vile vitendo vyake, lakini usimchukie yeye. Kuna watu wanahamana kabisa, wengine huwatolea radhi mpaka watoto wao. Mimi usiongee naye mpaka kufa, kwa sababu kaliletea tumbo la ujauzito la nje. Ni wako huyu, utamtupia nani? Lazima tuwe na urehemevu.
Hata sisi tuna makosa mengi. Mwenyezi Mungu angetuchukulia hivyo, hakuna hata mmoja angebakia salama, tungekufa kwa maapizo. Lakini pia kuna ndugu wengine si Waislamu, lakini wapo katika koo yako, bado watabakia kuwa ndugu yako. Hata kuna wazazi wako wengine ni wazee wa marodogori, ni washirikina keshi, bado Qur'ani inakwambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Hata kama mzazi ni mwanga, mtendee wema katika dunia, mtendee wema. Hata kama mzee ni mushiriki, mtendee hisani bwana. Ingekuwa si yeye usingejitambua kuwa katika taa. Kina Nabii Ibrahimu anawaita wazee wao kwa mapenzi ya abati ya abati. Hakuna hata siku moja mtume kamtukana Abu Lahabi, wala kumbeza wala kumtusi, isipokuwa kuna kikao cha dini ataka kukifikisha Abu Talib, Abu Lahabi kamzuia. Adabu yake ya kusema najibizana naye, mtume anashuka. Si wazazi hawa? Hata tungekuwa na heshima na wazazi wetu, dini tuliokuwa nayo wangeielewa tu, wangeifuata. Wazee waheshimiwe. Na ukimwona mtu haheshimu watu barabarani, ujue hata wazazi wake hana heshima nao. Na hii ni amri ya Mungu, itakiwa unajiongeza mwenyewe kuwaheshimu wazee, kushikamana na ndugu zako. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Inshallah tupate adhana. Baada ya adhana, ndugu zangu Waislamu, tushikamane ndugu, tusaidiane ndugu, tuokoane ndugu. Katika familia yako usimtupe ndugu yako, mtetee ndugu yako, usiache mbachao kwa msala upitao. Mke ulompata isiwe sababu ya kutengana na ndugu yako. Kuliani mwako yuko baba na mama na ndugu zako. Kushotoni mwako yuko mke wako na familia yako. Hawa wote wanakuvuta, kila mmoja anataka kwake. Wewe simama imara, usiregee. Ukilegea unaweza ukavutwa na ndugu na familia, ukaacha familia. Lakini pia ukilegea unaweza ukavutwa na mke na watoto, ukaacha ndugu zako. Simama kati kati. Imetokea umeshindwa na mvutano huo, bora uvutwe na ndugu na jamaa, halafu ukamkosa mke wako. Lakini alisema Mtume, kubali kumuhusia Muadhi bin Jabal, asema afadhali ni bora utengane na mali yako yote na familia yako yote, lakini usiwaasi wazazi wako wawili. Nirudie tena kusema, mke ana nafasi yake na watoto wana nafasi yao, lakini pia na familia. Ukumbuke yajayo. Mkeo ni mpenzi wako, anakupa utulivu, mnatafuta maisha yenu, lakini bila shaka anakupenda zaidi kwa afya uliokuwa nayo. Watu wengi walipokuja hapa mjini hapa, rudisheni historia angalau tuwe na shukurani. Wengi ulifikia kwa mjomba, ulifikia kwa kaka, ulifikia kwa shangazi, huna mbele huna nyuma. Tena ulipiga simu kwa kusumbua wewe, naomba na mimi mnitafutie nafasi huko Dar es Salaam, kana kwamba Mungu aliwaonesha huyo hatakuwa na shukurani huyo. Basi umesumbua, unamkuta brother wako ana chumba kimoja au ana chumba na varanda, anaruhusu unaletwa. Umefikia kwa kaka, yeye analala chumbani na watoto wake, wewe unalala sebuleni pale kwenye makochi. Maisha yake madogo, lakini kaamua kukubeba. Lakini hivi sasa ukianza kupata kazi, maisha yashaanza kukua, unamsahau yule kaka, hata umsaidii. Na sasa hivi hajiwezi, kisha kuwa mgonjwa, kisha pooza, ana watoto, usaidii. Unatafuta sasa watu wa kula nao maisha, unatafuta mashangingi, unatafuta wanawake, unatafuta marafiki. Uko tayari uingie hoteli ya bei yoyote kwa sifa ulizokuwa nazo.
Ukifika sehemu ya chips mwambie usimuuzie mtu yoyote, nimeingia na kikosi. Maana kuna watu wana sifa hizo, wacha wale watu. Ukiingia kwenye mishkaki yote hiyo tufungie sisi. Ukiingia hotelini hapo milioni 2 zinakatika. Lakini yule kaka alokupokea mjini hata siku hiyo hana hela aluku, anaishikiza na umpelekei chochote, na anaumwa. Umeshasahau. Wanawake wa haramu uko tayari kumhonga pesa yoyote uridhishe tu nafsi yako, lakini umemsahau yule kakako alokupokea. Basi kaacha mayatima hawa, mpaka wengine anaishia form 2 hawana hela, na we unaona, unawakuta watoto wa kaka yako wanafanya maskini mama ntilie, mabinti wenyewe wa kike wanarudi saa 4 usiku. Basi kurudisha fadhila, we ushakuwa mzazi wao, watizame kana kwamba baba yao yupo, washike vizuri hao, si waachie. Wanaziniwa hivi hivi, ufikiri roho ya kaka yako haioni huko iliko? Mwisho Mungu anakutahini, unapigwa na maradhi ya kisasa, pengine maradhi ya ukimwi, maradhi ya saratani, ya kensa. Angalia wale warembo wote hawataki hata kukusogelea, ushadondoka, huna mpango, umeshakwisha. Unasikia mpelekeni kwao, kwao kwa ndugu zako. Unakuta mama zako wadogo wapo kijijini, maisha yake yashamshinda, anashangaa magari yanaingia, jamani vipi? Tumemleta ndugu yako yuko hoi taabani, wala hasemi mrudisheni alikotoa. Utamkuta machozi anamlia tena, hasemi kama hujamkumbuka. Jamani, ndo kafikia hapa ndugu yetu, nashukuru ameletwa, bado anakupokea na hali hii. Min alamati limani hubbul watan. Hata katika alama ya imani ni mtu kujenga kwao, kupenda mji wao. Maana wengine akifika hapa Dar es Salaam ndio washafika. Ah, mimi huko Lushoto nijenge ili iweje? Kajenge kwenu bwana. Peleka maendeleo kwenu, pigana umeme uje kwenu kijijini kwenu. Hii ni alama ya amani, ya imani hii. Nafikiri ukifika Dar es Salaam ndio ushafika peponi, unasahau ukoo mzima. Wewe una kiburi, una chochote kile. Na Mungu acha akupe la kukupa uone utakavyoadhirika. Lakini kuna watu Mungu kawapa rehema zake, alipokunjuliwa tu siku mbili tatu kashaenda kwao, mpaka unauliza kwani anafuata nini kwao? Ana utu, azima kuna wazee kule, kuna kaburi la mama kule, kila saa mara anaenda kufanya takhtimu. Hasa akifa, angalia mji utakavyosema, bwana huyu alikuwa akija ampiti mtu lazima ampe 200 hivi, watu ndo na unamkuta hana hata dini sana, lakini wewe shehe kitunguu wewe hey. Ushasahau asili ya kwenu. Uislamu yote haya umeweka wazi, miji nayo inabariki. Kumbatia ndugu, usiwatupe. Wazazi wanakuhitaji wakiwa hai, hata wakiwa wamekufa. Dua kwenda mbele, misaada kwenda mbele. Na ukiwa na nia ya kutafuta maisha kwa sababu ya kizazi, basi Mungu anakubariki. Unajua kuna baadhi ya watu Mungu hawapi kwa sababu washajua vichwa vyao haviko sawa. Wakipewa watafungwa mabaa, ndo wateja wazuri wa magesti, hawana asili. Lakini kuna mtu Allah anampa, ajua nikimpa huu ukoo umepona. Kila akiona kwenye ukoo watu wanakaa wanajadiliana, bwana mbona hesabu nyingi? Bwana hatuelewi msiba unaendaje? Ah, niachieni mimi, mimi niachieni. Kijijini kwao kachimba kisima, kafanya hivi. Hiyo ndo dini. Hakuna dini nyingine. Haya mengine ziada. Haujakatazwa hifadhi uzuri Qur'ani inatakiwa sana, lakini nje huko mtu anayesifika nje hasa mwake ndani ya familia, huyo Allah na mtume wake wanampenda sana. Na nikwambieni maneno ya mwisho, mnamjua mtu wa peponi? Anasema kumjua mtu wa peponi, anasema hivi, shuhudieni kifo chake, shuhudieni maziko yake, ndio utajua huyu bwana. Lianna Allah wadaa alhaqa ala lisani nnas, Mwenyezi Mungu kaweka haki katika ndimi za watu. Yunatiquna biha, wanaongea kwa haki hizo. Yani ukiona kwenye msiba, bwana huyu hatuongei mengi, bwana huyu kamsaidia bibi yake, kamsaidia, halikuwa hana ubaguzi hasa katika familia, huyu mtu wa peponi.
Lakini unaenda kwa msiba, hatumjui, sijui alikuwa anaishi wapi, sijui alikuwa Marekani huyu, lakini kazaliwa hapa hapa. Mbona alikuwa anaonekana kwa redio na TV? Kumbe labda alikuwa na hela, hawajui chochote. We jikoni, we jikoni. Watu wakusindikize na maneno mazuri. Naomba nisiongeze, ila na kuachia swali moja, jiulize, hivi sasa ukidondoka, anakushukuru nani we katika ndugu zako? Sana sana watu watapumua, afadhali bwana, hali nitukana huyu, utafikiri sizaliwi naye, kisa nilivunja TV yake tu akasema hatuongei maisha, unanitia hasara mimi. Hiyo ni hatari. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Poleni kama ni maneno makali, lakini ndio ukweli wa mambo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.